Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mtazamaji wa Ndaka Online TV katika kipindi chako pendwa cha Daraja la Uchamungu, mada mezani, nadhani naitambua mwenyewe maswali na majibu. Lengo kuu la kuwa hapa ni kutambua mchango ya watu mbalimbali kuelekea kumi la mwisho, maana tunamaliza kumi la mwisho hapa. Aliyesema Ramadhani hatumalizi, nadhani lina muhimu la rohoni. Ramadhani yafika mwisho, tunataka tupate ujumbe mbalimbali na maustadhi na maustadhati. Kaa mkao wa kula kupata habari mbalimbali. Mimi ni Shabani Bushiri, fuatilia Ndaka Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu Muislam. Ujumbe wangu wa Ramadhani siku ya leo ni kuwakumbusha kuendelea kufanya ibadati hasa katika wakati wa usiku katika kumi hili la mwisho, lakini pia tujitahidi pia kutoa zakatul fitri kwa sababu ni jambo ambalo tumesisitizwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwasaidia wale wasiojiweza. Hivyo hayo ni mambo mema ya kufanya katika kumi hili la mwisho, na Mwenyezi Mungu apokee saumu zetu na ibada zetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Zainabu Mtunga, nasoma katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Katika kundi hili la mwisho napenda kuwatakia tutoe zaka na kufanya ibada. Idi Mubaraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Miraji Ramadhani Muhammad, nasoma degree mwaka wa kwanza baedi, nachukua masomo ya Kiswahili pamoja na history. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kama Waislamu waumini, tupo katika kumi la mwisho ambalo kumi hili ni kumi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuepusha na moto kama wanavyosema maulama. Katika hili kumi la mwisho ya tubidi Waislamu au waumini tuweze kufanya juu chini kila linalowezekana ili tuweze kufanya amali njema ili tuweze kuepukana na moto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna nahtadi alaiha. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da. Qala Allahu ta'ala in Qur'an Karim, wama khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun. Wa ba'd. Kwa majina naitwa Nasra Saidi Salim, nasoma katika Chuo Kikuu cha Morogoro, programu ya Baedi, nachukua masomo ya history na language. Ndugu zangu katika imani, napenda kuwashauri katika kumi hili la mwisho la mfungo mtukufu wa Ramadhani, kama ni miongoni mwa ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusisitiza kama Waislamu, waumini wa Kiislamu, kwamba tufunge tukiwa na yakini. Katika hili kumi la mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuepusha na moto wa Jahannam. Kwa hiyo cha kuwashauri ndugu zangu katika imani, ningependa kuwashauri kwamba tujitahidi kufanya tauba ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam, kama alivyosema katika Quran kitabu kwamba tubu ilallahi taubatan nasuha, tutubie kwa Allah toba ambayo ni ya kweli, tusiwe tunafanya kama ni mzaha, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala apate kutuepusha na moto wa Jahannam. Ushauri wangu ni huo. Pia baada ya Idi al-Mubaraka kupita, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatopokea funga zetu moja kwa moja. Cha kuwashauri ni kwamba kama lengo la Ramadhani ni kuongeza uchamungu miongoni mwa waumini wa Kiislamu, kwa hiyo cha kuwashauri kwamba baada ya Ramadhani tuendelee kufanya yaliyo mema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Ramadhani Masud, ni imamu msaidizi wa Masjid Ibn Uthaym ama almaarufu kama Masjid Mum. Mimi ujumbe wangu kwa Waislamu katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba tuendeleze ule uchamungu ambao tulikuwa nao ndani ya Ramadhani, kwa sababu uchamungu uliokuwa umelengwa ndani ya Ramadhani ni kwa ajili ya kutulea tuendelee kuwa hivi hivi hata nje ama baada ya Ramadhani.
Lakini vile vile kwa kuwa tumebakiza siku chache, mbili au tatu kumalizika kwa Ramadhani, basi napenda kuwasisitiza ndugu zangu Waislamu, wanaume, wanawake, wakubwa kwa wadogo, wajitahidi kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifaradhisha kwetu sisi Waislamu katika hadithi yake iliyopokelewa na Abdullah ibn Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii inasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faradha zakatul fitri sa'an min tamri au sa'an min sha'ir, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha kutoa zakatul fitri. Tutoe pishi la tende ama pishi la shairi. Kwa hivyo nawahusia sana ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kuendea ibada hii kwa sababu inasaidia kusafisha makosa madogo madogo ambayo pengine tulikuwa tumeteleza kwa namna moja ama nyingine tukafanya ndani ya Ramadhani, basi zakatul fitri inasaidia kusafisha. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hidaya Ali Yusuf, mwanafunzi wa chuo cha Waislamu Morogoro. Katika mwezi huu wa Ramadhani napenda kuwahusia Waislamu wenzangu katika swala zima la kufanya ibada, pia kuwaombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Pia nawatakia Waislamu wote Eid Mubarak.
Naam, tuombee ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki. Ni ujumbe kutoka kwa dada yetu hapa. Kipindi chetu kilikuwa hewani ni Daraja la Uchamungu, mada ujumbe wa Ramadhan. Bila shaka umejifunza mengi sana. Nataka umwage comment hapo, nawe pia ungetoa ujumbe gani kama Mike Ndaka Online TV na Singa News ingekufikia siku ya leo. Tulikuwa na director, nipeleke shukrani zote kwa director Yunus Haji pamoja na camera operator Mahir Musa. Mimi ni Shabani Bushiri, tumekuwa mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.